Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amezindua Baraza la Wawakilishi na kuahidi Wazanzibari kuwa serikali atakayounda itakuwa yenye watendaji wenye taaluma, uaminifu na uwajibikaji. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti zaidi.
Dr. Hussein ametoa dio wakati akizungumza wakati wa uzinduzi wa Baraza la Wawakilishi ambapo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo marais wastaafu, wanasiasa na watendaji wa serikalini, ambapo ameahidi kuwa ili kuleta ufanisi na utendaji lazima viongozi wa wabunifu na wataweka maslahi ya wananchi mbele.
Wa viongozi ninaoendelea kufanya. Ifahamike kwamba uteuzi wa viongozi na watendaji katika serikali yangu utazingatia uwezo wa mtu kitaaluma, uwajibikaji na uaminifu. Mheshimiwa Spika, katika kuijenga Zanzibar mpya, moja ya ahadi yangu kubwa niliyoitoa kwa wananchi na ambayo imeelekezwa na ilani ya uchaguzi ya CCM ni kujenga uchumi wa kisasa, uchumi wa buluu.
Katika hotuba yake hiyo, Dr. Hussein amezungumzia mwelekeo wa serikali yake ambapo amepania kuona Zanzibar inabadilika katika nyanja zote za kijamii na za kiuchumi na kuondosha utitiri wa kodi, kuwajali wastaafu na kuwa na uchumi bora.
Huo huo visiwa vyetu havipanuki wala kuongezeka. Ndiyo kusema ardhi yetu inazidi kuwa finyu mwaka hadi mwaka. Ahueni tulionayo ni kuwa na eneo kubwa la bahari. Hivyo sisi Wazanzibari hatuna budi tuigeuze bahari hii kuwa ndio shamba letu. Huko ndiko fursa na ajira za Zanzibar mpya zilipo. Huu ndio msingi wa dhana nzima ya uchumi wa buluu.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pia alizungumzia uwajibikaji na utawala bora ndani ya serikali yake na kuahidi kutumia sheria.
Mbele ya baraza lako tukufu kwamba nitapambana na rushwa na ufisadi bila kigugumizi wala kuoneana muhali. Nitamwajibisha mara moja pindi tu nikibaini na kujiridhisha kuwa anajihusisha na vitendo vya rushwa na ufisadi. Mheshimiwa Spika, mafanikio katika utendaji wa serikali yanategemea jinsi sekta ya umma inavyotekeleza wajibu wake wa kuwatumikia wananchi kwa misingi ya uwajibikaji, usawa na haki.
Nao baadhi ya wajumbe walitoa maoni yao kuhusu hotuba hiyo ya Rais Mwinyi.
Pale katika mnasaba mzima wa uchumi wa nchi na watu wetu. Kwa hiyo ni hotuba ambayo kwa namna moja au nyingine imejikita kuonyesha kwamba awamu hii ya 8 ambayo chini ya serikali yake wataenda kufanya mambo makubwa sana.
Ni mwanamke kwanza, nimeguswa na hotuba ya Mheshimiwa Rais aliposema kuhusu udhalilishaji wa wanawake. Kwa alisema swala hilo atalifuatilia na atakuwa serious.
Hotuba yake leo tunaondoka na spidi kasi kubwa kubwa mno, ile ambayo yeye mwenyewe anahitaji. Kaeleza kwamba awamu hii itakuwa ni awamu ya kipekee.
Kabla ya kulihutubia baraza hilo, Dr. Hussein aliwasili kwenye baraza hilo na kukagua gwaride kwa heshima yake iliyoandaliwa kwa mujibu wa sheria za baraza hilo, ambapo lilikuwa la kikosi maalum cha jeshi la polisi. Naye Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amelizindua Baraza la Wawakilishi. Sasa ni kuangalia wajumbe hao wa Baraza la Wawakilishi wanaondoka na spidi gani katika utekelezaji wa kuhakikisha kwamba serikali hii mpya ya awamu ya 8 itafanya kile ambacho matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Kutoka katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi hapa Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.